Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Oi, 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 Wanavumbua TV, karibuni sana katika mwendelezo wa soka kandanda katika dunia nzima. Na sasa tupo katika nchi yetu ya Tanzania ambayo tunaleta michezo iliyokuwa imetokea kwa leo na jana. Sasa katika michezo ya leo tunaweza kusema ni habari nzuri, na dirisha dogo bado linaendelea kufungwa, litafungwa tarehe 15. Sasa timu zinajifikiria jinsi gani iweze kufanikisha katika usajili huu wa dirisha dogo. Katika habari hii siku zote wengi mnasikiaga sauti ya FABIDIGO na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV na FABIDIGO TV na One Go Champion TV. Habari hii inaweza kuikuta kote kwenye hizo TV nilizozitaja, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare hizi habari ili ziweze kumfikia mtu mwingine ambaye ni rafiki yako wa siku zote. Okay, habari hii tunayo ni kwamba timu zikiwa Zanzibar huko, timu ambazo ni Simba na Yanga ni timu kubwa na zingine, lakini tukiwa nafuatilia sana upande wa Yanga na wa Simba, maana wengi ndio mashabiki wa hizo timu. Tunafuatilia ili muweze kujua na vipi vitu vinavyoendelea katika hizi timu. Lakini jana tulishaongea mengi na juzi tulishaongea mengi kuhusu habari ya Mark Makusu. Mark Makusu ni mchezaji ambaye yupo AS Vita na anacheza AS Vita, ni klabu ya Kongo huko. Ni mchezaji ambaye anachezea klabu kubwa, uongo mbaya. AS Vita ni timu kubwa kidogo, ni timu ambao inaweza kuwa kama ya 9 kwenye msimamo wa klabu bora Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri, hauwezi kuibeza. Kuja kwa Yanga, Yanga hata kwenye 30 bora kwa msimu huu haipo kwenye klabu zile za Afrika, ila Simba ipo katika 16 bora ya Afrika. Katika hayo sasa, inawezekana sio kwamba mchezaji hawezi kuja kwenye timu kama ya Yanga. Timu ya Yanga ni kubwa, japo ilidorora tu miaka miwili au misimu miwili hii hapa iliyopita, lakini wanataka kuitengeneza timu. Sasa kama wanataka kuitengeneza timu, ni lazima wasajili wachezaji ambao wana uwezo wa kuifanya timu ya Yanga iwe Yanga kabisa na jina lao. Kwa katika hayo yote GSM waliingilia kati kuisaidia Yanga ili kuidhamini Yanga kwa kuisaidia jezi. Waliisaidia no kuisaidia jezi, kuisaidia hela za udhamini ya wachezaji hawa walioingia Yanga kama ni Haruna Niyonzima, Nchimbi na wachezaji wengine ambao wameingia pale kwa ajili ya kuifanya Yanga iwe na shamra shamra na kurudisha heshima ya Yanga kidogo. Katika habari hiyo ni kwamba Mark Makusu inaonekana itagonga mwamba Yanga kumchukua Mark Makusu, maana Mark Makusu ni kwamba ana mkataba na AS Vita. Lakini katika kuwa na mkataba huo AS Vita, huyu Mark Makusu anaonekana ya kwamba ni mtu ambaye anahitaji sana kuja Tanzania acheze ligi kuu ya Tanzania bara, maana akiwa anaona mayoyozi. Kwanza Tanzania bara kuna ustaa fulani hivi ya kutangazwa kila siku kwenye magazeti, kila siku kwenye redio, kila siku, yani ukipiga chenga moja inatangazwa miezi mitatu. Yani chenga moja tu inatangazwa miezi mitatu, bado inaongelewa hiyo hiyo chenga. Kwa hii jamaa Makusu alicheza hivi. Kwa wachezaji nao kumbe wanapenda hivyo vitu. Hivi vitu sisi tumevipata kupitia kuhojiana kwetu sisi na Makusu, ili kumwangalia Makusu kuwa mwendo wake inatakiwa, yani yeye anahitaji nini hapa Tanzania. Anasema kwa sometimes mpira ni raha sana endapo kuna kuwepo na mashabiki kushangiliwa. Kule kunaleta hamasa kwa mchezaji kufanya vitu ambavyo vingine haviwezi kufanyika uwanjani, lakini unajikuta unafanya kutokana na kwamba mbwembwe za mashabiki. Sio kama anacheza mpira unakuta mashabiki uwanjani wapo wanahesabika, yani unaona viti viko tupu, unajiona mpweke. Mchezaji anacheza uwanja mkubwa ambao uwanja mkubwa akiona viti tu vinakuwa vinatisha vile viti. Inaonekana kwamba kumbe mashabiki wana nguvu sana ya kuwafanya wachezaji wacheze mpira. Ni kweli hata mimi kipindi hicho nacheza mpira japo hatukutoka kucheza kwenye ligi kuu, ilikuwa inaonesha kwamba mashabiki wakiwepo, mwanangu, unashangaa unacheza mpira kwa ajili ya mtu fulani, kumbe umemwona mtu fulani nje pale unacheza mpira ili uonekane. Na sasa kuonekana huko ndo kunaleta matunda katika timu yako na kuifungia magoli au kucheza vizuri na kuwafurahisha au mashabiki wenu. Kwa mashabiki wana uwezo mkubwa wa kuwafanya wachezaji wacheze mpira vizuri. Katika hayo yote, kumbe Tanzania tumejaliwa kuwa na mashabiki uwanjani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.